Hongera sana Amatha kwa bahati hiyo ya kukaa na mwalimu na kusikia mafundisho yake na maisha yake kuyashuhudia katika undani japo kwa muda mfupi. Labda kitu gani ambacho wewe kitu gani kimeachwa maisha ya John Mgandu yamekiacha kwako?
Oh, asante. Mimi binafsi Mwalimu Mgandu ameniachia sala. Mimi kusali, ukiniambia hapa nisimame hapa nisali Baba Yetu au nisali Salamu Maria au sala yoyote kwa kutamka maneno, mimi huwa naona kama sijasali. Ila nikiimba ndo najihisi kusali zaidi. Na nyimbo za mwalimu, ndugu mtangazaji, unazifahamu zilivyo.
Nazifahamu baadhi walau.
Nyimbo zake zote, nyimbo zake zote ni sala. Kwa hiyo mimi mwalimu ameniachia sala. Kuna wakati mwingine naweza nikawa naumwa. Naweza nikawa naumwa. Wakati mwingine napita kwenye mazingira ambayo labda nimekwazwa. Wakati mwingine labda kuna jaribu tu limeamua kunipata. Lakini mimi natumiaga hizi nyimbo. Naweza nikachukua, nina kitabu nilitoaga photocopy pale wakati naimba kwaya Paulo Mtume, nilitoa photocopy nyimbo zake kadhaa. Nachukua hicho kitabu nikaimba nyimbo zake kadhaa, au labda kama ziko huko mitandaoni nikatumia kuzisikiliza huku naimba. Saa nyingine naweza kasimama hadi huku nacheza. Sometimes na machozi huwa yananitoka nikiimba nyimbo zake.
Oh.
Kwa hiyo kwangu mimi nimeachiwa zawadi, naweza nikasema tunu ya sala kutoka kwa Mwalimu John Mgandu.
Kupitia nyimbo zake.
Amelala, yes, amelala usingizi wa mauti, lakini angali bado anaishi nami kupitia nyimbo zake. Na ingetokea Mungu anisamehe kama namkufuru, ingetokea anasema inaweza
Uchague mtu wa kumrudisha.
kwa kweli ningeomba arudi. Ningeomba arudi. Naona pengine
Unaona kama kale kamuda ambako ulikaa naye ni kama kalikuwa hakatoshi sana.
ya, yani mimi binafsi ni baadaye sasa ameshafariki, ndo najua vitu vyake vingi, lakini pia ile wakati na join tu ile kwaya kugundua kwamba huyu mwalimu nilikutana naye ndo aliyetunga ile Utukufu.
Ipi? Kwa Mungu juu, ambayo ulikuwa ukiimba ukiwa mkoani na hukujua kama mtunzi ni John Mgandu.
Utukufu kwa Mungu juu. Ndio kabisa.
Umejiunga na kwaya ya inaitwaje?
Paulo Mtume Ubungo Msewe.
Umejiunga na kwaya ya Paulo Mtume Ubungo Msewe, ukajua kama huyu ndio mtunzi wa hii Utukufu, ukajisikia fahari kwa kweli kumuona.
Kabisa. Mno sana sana.
Hongera sana, tumshukuru Mungu hakika.
Tumshukuru Mungu.
Sasa umetueleza kwamba nyimbo za Mwalimu John Stefano Mgandu ni nyimbo ambazo zinakusaidia sana kusali, zinakupeleka katika sala. Inawezekana usijikite katika sala kawaida kwa kutamka, ila kupitia uimbaji wa nyimbo za John Mgandu unasali. Labda kwa namna ya pekee kabisa utuambie ni nyimbo zipi ambazo zinakusaidia sana katika sala, utunzi wa John Stefano Mgandu, kwa faida ya mtazamaji ambaye anatutazama hapa.
Asante. Kama nilivyosema nyimbo zake zote ni sala. Sitaweza kuziimba zote, walau kwa uchache naweza nikaimba kidogo hizi chache ngapi ngapi.
Walau tano tu kwa uwakilishi.
Moja nadhani tuliimba kwa uwakilishi.
Moja ipi?
Moja, yes, E Bwana kumbuka rehema zako.
Okay, Bwana kumbuka rehema zako. Moja ya nyimbo, wimbo ambao anaupenda, alikuwa anaupenda sana marehemu John Stefano Mgandu.
Yes, aliupenda yeye, kwa hiyo na mimi pia nimeupenda.
Okay, na wewe ukaupenda pia.
Yes.
Sawa.
Kwa hiyo hebu tusali hizi, tuimbe hizi sala hapa za mwalimu. Tuanze na huu. E Bwana usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu.
Usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, e Mungu wa wokovu wangu. E Bwana usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, e Mungu wa wokovu wangu.
E Bwana usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu.
Wa kwanza huo. Wa pili.
E Bwana
Ulimwengu wote u katika uweza wako, wala hakuna awezaye kukupinga, awezaye kukupinga ukipenda, wala hakuna awezaye kukupinga, awezaye kukupinga ukipenda. Wa pili huo, watatu.
Bwana amejaa
Huruma na neema, haoni hasira, upesi, ni mwingi wa fadhili. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Mwingine.
Na huu sasa, Bwana akitutuma nasi tunasemaje? Ndipo niliposema,
Tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Amata, tunaweza kusema kwamba hii ni kumbukumbu ya daima ambayo Mwalimu John Stefano Mgandu amekuachia. Hiyo ni zawadi pekee ambayo sina shaka itakuwa ni ngumu sana kutoweka katika akili yako na moyo wako, kwa sababu tunapozungumzia kusali, umesema nyimbo zinakusaidia kusali. Sala ni jambo la kila siku, na sio kila siku tu, kila wakati.
Kabisa.
Tunapaswa kumuita Mungu kila wakati. Na kwa sababu tunasali kila wakati, basi kupitia sala ambazo ni nyimbo za Mgandu, basi wewe unapata fursa mpya ya kumkumbuka Mgandu kila siku.
Ni kweli.
Kila siku. Nini tafakari yako katika haya?
Tafakari yangu, naweza nikasema tunapoishi kwenye haya maisha ya kila siku haya, ya kawaida tu haya, tujitahidi maisha yetu tunayoyaishi, mambo tunayoyafanya, tutakapolala usingizi wa mauti, yaendelee kuwabariki wengine ambao watabaki kuwa hai. Kama hapa mimi sasa hivi Mgandu hakuwa ndugu yangu wa karibu, ni mwalimu tu wa kwaya ambaye tena nilidumu naye kwa kipindi kifupi, lakini hakuna siku inapita asinijie akilini mwangu.
Kifupi ndio.
Ni kwa sababu ya tunu alizoziacha hapa duniani ambazo mimi kwangu ni sehemu ya maisha yangu. Yaani mimi ili nisali niimbe nyimbo zake. Sasa kupitia kuimba hizo nyimbo zake mimi hakuna siku inapita nisimkumbuke huyu mzee. Kwa hiyo tujitahidi sana jamani, tunapoishi hapa duniani tufanye matendo ambayo kama ni shughuli tunazozifanya au matendo yetu, tuhakikishe kwamba yatabariki maisha ya wengine hata kama sisi tutakuwa tumelala usingizi wa mauti.
Ujumbe huo mtazamaji wetu, tuishi na tuache mchango chanya katika jamii ili tutakaowaacha nyuma yetu watukumbuke katika yale mazuri ambayo tuliyafanya kipindi cha uhai wetu. Ondoka na hili na Mungu atusaidie sote.